Milima maarufu nchini Julio Ludago ametoa elimu ya matumizi ya sanaa katika kuendeleza sekta nyingine nchini, hususan sekta ya utalii, ambapo kwa kutumia weledi wake wa kupanda milima ameweza kuchangia kwa kiasi kikubwa kuongezeka kwa idadi ya watalii wanaotembelea vivutio hapa nchini.
Julio Ludago pia ameelezea azma yake kupanda mlima Kilimanjaro ili kuvunja rekodi iliyowekwa na watalii mbalimbali kutoka nje ya nchi. Akizungumza na waandishi wa habari, Ludago amesema mlima Kilimanjaro umekuwa na historia mbalimbali hapa nchini, lakini kumbukumbu hizo zimekuwa zikiwekwa na watu ambao si wa Tanzania. Kwa upande wao, wadhamini wa safari ya kuelekea mlima Kilimanjaro, kampuni ya Intel, wamesema lengo la kudhamini safari hiyo kwa kijana Julio Ludago inalenga katika dhumuni lao la kuhakikisha wanatimiza ndoto za vijana wengi wenye vipaji mbalimbali nchini.
Lakini leo tupo hapa kumpa motisha Julio na tunaamini kwamba anaweza kutimiza ndoto yake, na mtu yeyote pia anaweza timiza ndoto yake akiwa amejitayarisha vyema na pia ako na vyombo vinavyomsaidia kujitayarisha vyema.
Wito unaotoa kwa vijana ni kwamba ukiwa na moyo, ukijiandaa, kila kitu kinawezekana, na tusikate moyo. Inabidi tujitume, tufanye kazi kwa bidii, kwa uadilifu na uaminifu. Hiyo inatusaidia sisi kwamba kila kitu kinawezekana.
David Ramadhan, Channel 10.